Bwana Yesu asifiwe sana. Sio haki yako wewe kuendelea kuwa hivyo. Kuna watu wako kazini, toka ameanza kazi, miaka inaenda miaka inarudi, hajawahi kupandishwa cheo. Ana miaka 10, ana miaka 20, yaani yeye hajawahi kupanda cheo, mshahara haujawahi kupanda. Why? Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kuachilia roho ya ufufuo.
Yes.
Lazima upande cheo, lazima upandishwe mshahara. Haiwezekani wewe ufanye kazi miaka yote hiyo haujapandishwa mshahara, halafu wale watu wengine ndio wanapandishwa mshahara. Watu wengine ambao hata hawamjui Mungu ndio wanainuliwa, ndio wanapandishwa vyeo. Ni zamu yako sasa, ni zamu yako kupandishwa cheo, ni zamu yako kuongeza.
Yes. Oh yes.
Sema amen yenye nguvu.
Amen.
Ni zamu yako kupandishwa cheo wewe, ni zamu yako kupandishwa mshahara wewe.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari?
Ndio.
Ni zamu yako kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Oh yes.
Kwani wenye kampuni kubwa kubwa, wenye viwanda ni kina nani?
Mm.
Si ni watu kama wewe?
Ndio.
Kwani wenyewe walimpa nini Mungu? Walimhonga?
Mm-mm.
Yaani wale ambao wanaenda nchi za nje, wanaenda Ulaya, wanaenda Dubai kufuata bidhaa, wanaleta wanauza, kwani wenyewe ni kina nani? Kama ni watu kama wewe, halafu sasa zaidi sana wewe ni tofauti na wao, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, na Mungu wetu anabariki, Mungu wetu anainua, Mungu wetu anafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ulitakiwa uwe mfanyabiashara wa kimataifa wewe. Ulitakiwa uwe mfanyabiashara mwenye kampuni, mwenye makampuni makubwa. Wangapi wako tayari kuwa wafanyabiashara wa kimataifa? Uko tayari?
Mm.
Au umeridhika na jinsi ulivyo?
Hapana.
Unajua kuna watu wameridhika. Yaani yeye anaridhika tu, anasema mimi hata nikipata hizi 500 500 zinanitosha. Madam mkono uende wapi? Uende wapi? Kinywani. No. Baraka ni haki yako. Mafanikio makubwa ni haki yako.
Oh yes.
Baraka kubwa kubwa ni haki yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Usiridhike na jinsi ulivyo. Usiridhike. Usiridhike na hivyo vihela vidogo vidogo, usiridhike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amekuandalia baraka kubwa sana, iko mbele yako. Umaskini sio haki yako. Yaani haya maneno nikiyasoma na yatafakari, nasema hivi, kwa nini? Kwa nini watu wa Mungu wakati mwingine tunakuwa tunapiga mark time? Yaani tuko tu pale pale, hatusogei, hatuendi mahali popote. Kwa nini? Kuna shida gani? Kwa nini tuendelee kuwa pale pale hatusogei? Kwa nini unaanzisha biashara ile ile ya kupata shilingi 2000 3000 ni ile ile miaka nenda rudi? Kwa nini wewe haupandi juu? Sema hiyo ni kazi ya adui.
Hiyo ni kazi ya adui.
Adui ambaye amekuonea onea kwa muda mrefu, sema leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Sema leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Adui anaenda kuachia vitu vyako.
Adui, yes.
Sema adui anaenda kuachia vitu vyangu.
Adui anaenda kuachia vitu vyangu.
Adui anaenda kuachia afya yangu.
Adui anaenda kuachia afya yangu.
Sema kwa sauti ya juu, adui anaenda kuachia biashara yangu.
Adui anaenda kuachia biashara yangu.
Adui anaenda kuachia kazi yangu.
Adui anaenda kuachia kazi yangu.
Hana mamlaka ya kuendelea kushikilia.
Ana mamlaka kuendelea kushikilia.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa nini uendelee kuteseka? Yesu alishabeba mateso yako. Yesu alishachukua kila kitu. Akasema imekwisha. Alipotamka hili neno imekwisha, maanake magonjwa kwako yamekwisha.
Ndio.
Maanake umaskini kwako umekwisha. Maanake kuonewa kwako kumekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno imekwisha, maanake kila kitu kimekwisha.
Mm.
Kila kitu ni stop. Hakuna kitu kuendelea kinachoitwa mateso kwenye maisha yako.
Yes.
Hakuna kitu kinaendelea kinachoitwa umaskini kwenye maisha yako.
Yes, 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 yes.
Ilikwisha siku ile Yesu
Yes.
Pambana, usikubali, usikubali.
Ndio.
Yaani mwambie Mungu usikubali kuendelea na haya maisha, sikubali kuendelea na haya magonjwa, sikubali kuendelea kurogorogwa, sikubali.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe sio mtu wa kurogwa. Wewe sio mtu wa kuuguaugua kila siku mnakutana na watu wengine hospitali government kila siku wote na wewe unaenda kulazwa. Sio haki yako. Sio haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio haki yako kuendelea kuonewa. Adui lazima akuachie. Adui lazima aachie maisha yako. Adui lazima akuachie. Ayaachie maisha yako, ayaachie watoto wako. Watoto wako Biblia inasema watakuwa vichwa wala sio mkia. Usikubali mtoto wako, wewe umeokoka kabisa, una Mungu mwenye nguvu, mtoto wako anashika namba 70. Hakuna kitu kama hicho. Mimi nilimwambiaga Mungu sitaki kuona mtoto wangu avuke kwenye moja, yaani sana sana aishie mbili tatu. Tatu mwisho. Nataka ule utatu mtakatifu mwisho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia Mungu watoto wangu wasivuke kwenye utatu mtakatifu. Na ndivyo ilivyokuwa.
Oh yes. Oh yes.
Unajua kuna wakati ifike mahali wapendwa, tusiendelee kuridhika na hali tulizonazo.
Kabisa.
Usikubali kuridhika na maisha ulionayo. Hayo maisha ulionayo sio ya kwako. Yakatae. Yaani yakatae kwa gharama yoyote. Sugua magoti, mwambie Mungu, haya maisha sasa basi imetosha. Imetosha. Mungu akamwambia Musa, akawaambia wana wa Israeli, mlivyozunguka huu mlima sasa imetosha, geukeni.
Yes. Ndio.
Rabosai. Yaani anamwambia mlivyozunguka hivi, wewe ulivyozunguka kwenye hiyo style ya maisha, yaani uone kwamba imetosha sasa.
Mwisho.
Yaani unazunguka kwenye style ya maisha ya vimagonjwa vinakuandama kila itwapo leo. Yaani kiumaskini wewe ndio umekuwa wa kwenda kwa mpagani, jirani yako ambaye hata hana Mungu, unamwambia jamani, mimi leo sina hata shilingi 1000 ndani, naomba unisaidie unga nikawasongea watoto wangu ugali. Kweli? Na wakati wewe ndio ulitakiwa uangalie, wewe ndio ulitakiwa uwasaidie wale watu ili wamuone Mungu wako jinsi alivyo mkuu.
Yes, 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 yes. Ndio.
Ulivyozunguka, ulivyopitia kwenye yale mateso, ulivyopitia kwenye ule umaskini kwa muda mrefu, sasa imetosha. Sasa imetosha.
Yes.
Yesu amefufuka ili vitu vyako na vyenyewe vifufuke.
Mm. Mm.
Vitu vyako vipokee uhai wa kiungu.
Amen.
Vitu vyako vipokee uhai wa kiungu.
Yes.
Sema katika jina la Yesu, ninapokea uhai wa kiungu katika maisha yangu, biashara yangu inapokea uhai sasa, kazi yangu inapokea uhai sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Pokea uhai wa kiungu katika maisha yangu, biashara yangu inapokea uhai, kazi yangu inapokea uhai sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema amen yenye nguvu.
Amen.
Ulivyozunguka imetosha, usiendelee kuridhika. Siku moja nilisoma habari za mtu mmoja Yakobo. Yakobo, nafikiri tunajua habari zake. Kuna siku wakati anatoka kule kwa Labani, akiwa ameenda kule anakimbia ghadhabu ya ndugu yake Esau, maana alimpindua kwenye baraka, akabarikiwa yeye na baba yake Isaka. Hiyo baraka ya kwanza ilikuwa ni ya Esau. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaelewa zile habari? Sasa Yakobo baada ya kukimbia akaenda kule, akakaa miaka mingi kidogo. Miaka 14 ilikuwa ni ya kuchunga kwa ajili ya kulipia watoto wa Labani, wale mabinti kama mahari. Akawapata wale wanawake, akakaa tena zaidi ya kama miaka 4. Kwa hiyo alikaa kule kama miaka 20 hivi. Baadaye akachukua familia yake, akawa tajiri, akabarikiwa, akawa na mifugo wa kutosha, ng'ombe wa kutosha, kila kitu alikuwa nacho, watoto wa kutosha.
Yes.
Ndio wale tunaosema wana wa Israeli, maana yake ni wana wa Yakobo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa siku moja wakati wanatoka kule wanarudi, maana Mungu alimtokea akamwambia, sasa naomba urudi kwenu kwenye nchi yako. Akafungasha kila kitu akaondoka.
Wakafika mahali kulikuwa na mto, akavusha kila kitu, akavusha kila kitu, wake zake, watoto wake, mifugo yake, akabaki yeye peke yake. Biblia inasema ule usiku akatokea mtu mmoja akashindana naye. Sema akashindana naye.
Akashindana naye.
Yule mtu alikuwa ni malaika, akashindana na malaika. Sasa katika kushindana kule, unajua Yakobo hakumwachia. Sasa wakati wanashindana mieleka, wanashindana, yule mtu akamwambia hivi, niache mimi niende, kuna pambazuka sasa. Yakobo alimwambia hivi, sikuachii mpaka umenibariki. Yes. Kuna watu mnaomba tu kidogo, kabla hata hujajibiwa umeshakata tamaa. Yakobo hakukubali kumwachia malaika mpaka alipombariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa ufike mahali unapambana na Mungu, unamwambia Mungu, sikuachi mpaka nitoke kwenye huo umaskini, maana umenichoka. Sikuachi Mungu, maana umesema utanibariki, nataka nihakikishe umenibariki. Ng'ang'ania malaika akamwambia sikuachi mpaka akateguliwa, yani mpaka akamtegua paji. Yupo tu ameng'ang'ana, yupo tu ameng'ang'ana, anasema sikuachi mpaka umenibariki, sikuachii mpaka watoto wangu wamesoma mpaka chuo kikuu, sikuachii Yesu.
Yes. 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 Yes.
Sielewi hata kama ada hamna, lakini wewe Mungu utafanya njia pasipo na njia.
Mm. Yes.
Nataka watoto wangu wasome, sikuachii Yesu mpaka nihakikishe ndoa yangu imekuwa na amani.
Yes. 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 Yes.
Sitoki kwenye hii ndoa kwa sababu wewe ndio uliyenipa.
Yes.
Kuna watu wanakata tamaa, wanaondoka kwenye ndoa, wanafikiri huyo mume sio sahihi au yule mke sio sahihi.
Yes.
Huyo ndio mke wako, huyo ndio mume wako. Ng'ang'ana, mwambie Mungu simwachi, sitoki mahali hapa mpaka kimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akasema sikuachi. Yule malaika ilibidi awe mpole, akamwambia unaitwa nani? Akamuuliza unaitwa nani? Akasema ninaitwa Yakobo. Akamwambia hautaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israeli, maana yake ni mbarikiwa. Jina Israeli maana yake ni mtu aliyebarikiwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Historia yake ikabadilika. Jina la Yakobo ilikuwa ni jina, yani tafsiri yake maana yake ni mwongo. Si alikuwa mwongo eti?
Ndio.
Alimdanganya babake akasema mimi ndio Esau. Mzee wa watu akaachilia baraka zote kwake. Esau anakuja kutoka kwenye mawindo, anaandaa chakula kitamu kumpelekea baba yake, anashangaa, anaambiwa hivi kumbe yule niliyembariki alikuwa ni nani? Mbona nilishaachilia baraka zote? Kijana wa watu akalia kwa uchungu. Baraka zimechukuliwa na Yakobo. Yakobo amesharubuniana na mama yake. Si unajua Yakobo alikuwa kipenzi cha mama eh?
Ndio.
Yaani mama aliposikia tu kwamba Esau anaagizwa na baba yake, akasikia kwamba mwanangu, unajua kile chakula ninachokipenda, nenda kaniandalie, uniletee nini, halafu nikubariki, maana wakati wangu wa kuishi duniani naona umekaribia, wakati wote naweza nikakata moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mama yao aliposikia akamwambia Yakobo, umesikia? Nimesikia baba yako anamwagiza Esau. Sasa fanya haraka, nenda kwenye kundi kanichukulie kondoo mbuzi walionona wawili, lete nimtengenezee haraka haraka baba yako kabla Esau hajarudi, ili ukabarikiwe wewe. Yakobo unajua alikuwa hataki, lakini mama yake kamshawishi. Akasema, mama, lakini unachonifundisha vizuri, nitasema uongo mbele za mzee huyo. Itakuwa sitapokea baraka, badala yake nitapokea laana. Akaambiwa hivi, laana yako na iwe juu yako. Mama alikuwa amejitoa mhanga na inaelekea alikuwa anampenda sana yule Yakobo kuliko mwenzake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi, msio na ubaguzi kwa watoto. Watoto wote ni wa kwako, wapende wote, wape haki sawa. Unajua mtoto mmoja akishajua kwamba mimi napendwa sana kuliko wengine, unamtengenezea uadui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Esau baada ya kufanyiwa vile, unajua alikasirika akataka kumuua Yakobo, na ndio maana Yakobo alikimbia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akabadilisha jina la Yakobo akamwita Israeli.
Ndio.
Kuna majina mengi wamekuita ambayo sio haki yako.
Kabisa.
Asubuhi ya leo jina lako linaenda kubadilika.
Oh yes.
Simaanishi kwamba kwa sababu unaitwa Pili utaitwa Joyce. No, simaanishi hayo majina. Namaanisha kwamba yale majina mabaya mabaya waliokutaja wakasema huyu ni maskini, Huyu ni wa hivi hivi, maisha yake ni ya hivi hivi. Nataka nikwambie kwamba maisha yako sio ya hivi hivi.
Yes.
Mungu anaenda kubadilisha jina lako. Utaitwa tajiri, utaitwa mbarikiwa, utaitwa wewe ni mzima wala sio mgonjwa.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio maskini. Jina lako wewe haliwezi kuendelea kuwa maskini na wakati umebarikiwa. Yesu alishachukua umaskini wako, alishachukua laana yako. Wewe ni mbarikiwa Bwana, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa.
Amen. Amen.
Hautaitwa majina mabaya.
Amen.
Kuanzia leo watakuita majina mazuri, watapiga magoti mbele yako, watakwambia bosi wangu ni.
Yes, napokea. Napokea, napokea, napokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Haleluya. Yaani wale ambao walikuita majina mabaya mabaya, historia yako inaenda kubadilika. Wale ambao walisema kwamba huyu huwa akifanya biashara siku mbili tatu inakufa, haitakufa tena.
Yes.
Haitakufa tena. Kuna watu wanaolewa kwenye ndoa wanakaa miaka miwili mitatu ndoa inakufa, haitakufa tena.
Yes.
Mtu mmoja akanipigia simu akasema, mama, yaani haya maisha yamenichosha. Nikikaa kwenye ndoa vizuri kabisa miaka miwili mitatu haiishi, nimeshaachika. Yaani ana roho ya kuachika achika bila sababu yoyote.
Mm. Yes.
Anaachika tu bila sababu yoyote. Yaani ukifuatilia kwamba sababu ilikuwa ni nini, haipo ya maana. Basi tu ni adui anamfuatilia. Nikamwambia njoo tuombe. Nikamwombea, mambo yalinyoka. Yule mwanaume nikamwamuru pale alipo, nikamwambia Mungu, mahali popote alipo huyu mwanaume, kwa sababu alimwacha huyu mwanamke bila sababu yoyote, ninamrudisha, amtafute kuanzia sasa, ampigie simu kuanzia sasa, amwambie mke wangu nimekumisi na kuja.
Yes. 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 Yes.
Na ikawa hivyo.
Yes.
Mpaka sasa hivi yuko kwenye ndoa yake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kumwelewa Mungu wetu
Yes.
kwamba Mungu wetu anabariki au sio, kwamba Mungu wetu anainua au sio.
Ndio. Ndio.
Wataenda kumwelewa kuanzia yule ambaye alikudharau, mtu wako wa karibu sana, pengine ni rafiki yako wa karibu sana, alikuwa anakuangalia, anakupimia, anakupimia.
Kabisa. Mm. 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 Ndio.
Sasa leo ataenda kumwelewa Mungu wako. Yule akida alimwelewa Yesu, wataenda kukuelewa.
Yes.
Muda sasa umefika wa kuzunguka zunguka mahali pale, unapiga mark time bila kusonga mbele, bila kupiga hatua yoyote. Huo muda umeisha, ni muda wa kuinuliwa kwako.
Yes.
Ni muda wa kubarikiwa kwako sasa.
Yes.
Wakati uliokubalika ni sasa.
Ndio.
Wakati wa kubarikiwa ni sasa.
Yes.
Wakati wa kutoka kwenye hayo mateso ni sasa.
Oh yes.
Sio kesho, ninasema ni sasa.
Yes, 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 yes.
Sio mwaka ujao, unasema ni leo.
Sasa.
Maandiko yanasema wakati wa wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa, sio kesho, sio kesho kutwa, ni sasa.
Ndio. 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 Sasa.
Uko tayari?
Ndio.
Uko tayari sasa?
Yes.
Uko tayari sasa?
Yes.
Uko tayari sasa?
Yes.
Wakati wa kutoka kwenye hiyo shida ni sasa.
Ndio.
Wakati wa kutoka kwenye hayo mateso ni sasa.
Yes.
Mungu alipoona wana wa Israeli wanaendelea kuteseka, wanaendelea kutumikishwa, akasema sikubali. Akalikumbuka agano lake aliloagana na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, akasema nimeona mateso yao, nimekisikia kilio chao, sasa nitashuka ili niwatoe kwenye hayo mateso.
Ndio. Ndio. Yes.
Akamtuma mtumishi wake Musa. Niko mahali hapa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Yes.
Mungu ameniagiza kukutoa kwenye hiyo shida.
Yes.
Mungu ameniagiza. Overflow, uko tayari? Overflow, uko tayari? Au unatamani kuendelea kuteseka? Unatamani kuendelea kuteseka? Watoto wazuri mpo? Mnasemaje? Mnatamani kuendelea kuwa wa mwisho wa mwisho kule shuleni? Mnataka kushika namba moja? Mnataka kushika namba moja mwisho tatu, na iwe kwenu kama mnavyotaka. Sema tunapokea, sema tunapokea. Bwana Yesu asifiwe Sana.
Amen.
Mungu ameniagiza asubuhi ya leo kumtoa mtu mmoja ambaye ameteseka kwa muda mrefu, kumtoa mtu mmoja kwenye mateso, kumtoa mtu mmoja kwenye shida, kumtoa mtu mmoja kwenye magonjwa, kumtoa mtu mmoja kwenye umaskini.
Yes. Yes, I receive. Yes, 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 yes. Yes. Yes.
Maana wakati wa kuteseka ni mwisho, wakati wa kupata shida sasa umefika, ni mwisho.
Yes.
Sema ni mwisho, sema ni mwisho, sema ni mwisho, sema sitaendelea kuteseka tena, kwa sababu Yesu aliyechukua mateso yangu.
Ni mwisho. Ni mwisho. Ni mwisho. Endelea kuteseka tena. Kwa sababu Yesu aliyachukua mateso yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio wakati wa kuendelea kuonewa wewe.
Yes.
Shetani yani anaendeleaje kukutesa? Anaendeleaje kukuonea na wakati wewe ni mwana wa Mungu? Yesu alishachukua mateso yako.
Yes.
Yesu alishachukua laana yako.
Yes.
Kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa.
Ndio.
Hatuwezi kuendelea kutembea kwenye magonjwa, kwenye umaskini, kwenye laana. Hivyo sio haki yetu.
Yes.
Nasema hivyo sio haki yetu. Simama juu kwa miguu yako.
Oh, yes.
Yeah. Yes. Kuna mambo yanaenda kufufuka siku ya leo. Kuna mambo yaliyokuwa yamekufa kwa sababu umelia siku nyingi, umelia kwa muda mrefu kwa uchungu.
Yes.
Unamwambia Mungu, niangalie na mimi. Sina msaada mwingine ila ni wewe peke yako. Leo Mungu amesikia kilio chako. Leo Mungu ameona mateso yako.
Oh, yes.
Leo Mungu ameona masikitiko yako.
Oh, yes.
Leo Mungu ameona huzuni yako.
Yes.
Anaenda kukutoa kwenye hiyo shida.
Mm.
Anaenda kukutoa kwenye hayo mateso. Sema amen yenye nguvu.
Amen.
Siku moja akapewa taarifa. Sema Yesu ni ufufuo.
Yesu ni ufufuo.
Anaenda kufufua vitu vyako.
Anaenda kufufua vitu vyangu.
Akapewa taarifa na wamama wawili, anaitwa Martha na Mariamu. Wakamwambia, Lazaro yule umpendaye rafiki yako anaumwa, tunaomba uje umponye. Biblia inasema Yesu alipopata ule ujumbe hakwenda wakati ule, akakaa muda. Alafu mwisho wa siku Lazaro akafariki, wakaenda wakamzika. Ndipo Yesu akaondoka na wanafunzi wake wakaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipofika pale, Martha na Mariamu wanamnungunikia, wanamwambia, Bwana Yesu, tulikutumia ujumbe muda mrefu, mbona hukuwahi? Laiti ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Yesu alisema hivi, kuna mstari mmoja tu mfupi unasema ndugu yako atafufuka.
Yes.
Mariamu akaanza kusema, ninajua atafufuka siku ya mwisho, sio nini, ni siku ya unyakuo. Akamwambia, mimi ndio ufufuo na huo uzima.
Yes.
Akamwambia, ndugu yako atafufuka. Mwambie jirani yako hivi, biashara yako itafufuka. Mwambie afya yako itafufuka. Mwambie ndoa yako itafufuka. Mwambie mahusiano yako yatafufuka. Hayataendelea kuwa kaburini. Maana Yesu ni ufufuo wa uzima. Yesu ndiye ufufuo na uzima. Atafufua kila kitu kilichokufa. Haleluya.
Amen.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo ni ajabu sana. Ninapokumbuka kufa na kufufuka kwako Yesu, ninaamini kabisa kila kitu cha kwangu kilichokufa kinaenda kufufuka, kinaenda kuwa hai, kwa sababu wewe Yesu ulifufuka na uko hai hata milele, na vitu vyangu vinaenda kuwa hai, biashara yangu inaenda kuwa hai, uchumi wangu unaenda kuwa hai, watoto wangu wanaenda kuwa hai katika jina la Yesu.
Watoto wangu wanaenda kuwa hai kwa jina la Yesu.
Ndoa yangu inaenda kuwa hai katika jina la Yesu.
Ndoa yangu inaenda kuwa hai kwa jina la Yesu.
Biashara yangu inaenda kuwa hai, kazi yangu inaenda kuwa hai.
Biashara yangu inaenda kuwa hai. Kazi yangu inaenda kuwa hai.
Hata kama walipanga kunifukuza kwenye kazi, kazi yangu inaenda kupokea uhai sasa katika jina la Yesu, katika jina la
Hata kama kunifukuza kwenye kazi, kazi yangu inaenda kupokea katika jina la Yesu,
Kuomba, anza kuomba, anza kuachilia roho ya uhai, anza kuachilia roho ya uhai kwenye maisha yako. Wewe ndio unayejua jambo gani ambalo unalifanya lakini haliendi, unalifanya lakini baada ya muda mfupi linakufa. Wewe unajua. Hebu anza kuachilia uhai wa kiungu, anza kuachilia uhai wa kiungu kwenye hilo jambo, kwenye hiyo biashara, kwenye hayo mahusiano. Anza kuachilia uhai wa kiungu, anza kuachilia uhai wa kiungu. Omba kwa kumaanisha, wala usitegee, kwa sababu unapotegea unategea maisha yako, unayategea maisha yako, maana yake unaridhika na jinsi ulivyo. Naomba usiridhike na hiyo hali ulionayo. Sio haki yako wewe kuitwa maskini, sio haki yako wewe kuitwa mgonjwa, sio haki yako wewe. Rabosaka rika ya bosha rika ndani ya mana rabosaya, ninaachilia nguvu ya ufufuo, ninaachilia nguvu ya ufufuo, ninaachilia nguvu ya ufufuo kwa kila kitu kilichokufa, kwa kila kitu kilichokufa. Naachilia nguvu ya ufufuo sasa, naachilia nguvu ya ufufuo sasa, right now, right now, right now. Nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo ikaingie, ikaingie, ikaingia kwenye biashara ya baba yule. Nguvu ya ufufuo ikaingie kwenye biashara ya mama yule. Nguvu ya ufufuo ikaingie kwenye ndoa ya mama yule. Nguvu ya ufufuo ikaingie kwenye kazi ya baba yule, kwenye kazi ya baba yule. Nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo. Naachilia nguvu ya ufufuo sasa, naachilia nguvu ya ufufuo sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya ufufuo, naachilia nguvu ya ufufuo, naachilia nguvu ya ufufuo, naachilia nguvu ya ufufuo right now in Jesus name. Rabo shakayama rikadosa rama shakadariabo rikayama mama rabo shakayama. Naachilia nguvu ya ufufuo, naachilia nguvu ya ufufuo, naachilia nguvu ya ufufuo. Asubuhi ya leo hakuna mtu atatoka mahali hapa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai aendelee na vitu ambavyo haviendi vizuri. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho za uharibifu, kila roho za uharibifu ninaziondoa sasa katika jina la Yesu. Nguvu ya ufufuo ikaingia ndani yako, ikaingia ndani yako kwa jina la Yesu. Achilia nguvu ya ufufuo kwenye maisha yako. Achilia, wewe sio mtu wa kuumbaumba. Wewe unatakiwa ubarikiwe kila itwapo leo. Wewe ni mbarikiwa. Wewe unatakiwa kuinuliwa kila itwapo leo.
Wewe ni mwanzo na mwisho. Hakuna jambo linaloshindikana mbele zako Yesu. Ninakutukuza maana wewe ni Mungu. Hawatabaki kama jinsi walivyo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo na mwisho. Hujawahi kushindwa Yesu. Ukisema ndio, ndio yako ni ndio. Rabo shakayama. Ukisema ndio, hakuna wa kupinga, hakuna wa kusema hapana. Umesema, ukisema unabariki ndivyo ulivyo Mungu. Ahadi zako ni kweli. Ukisema unaponya, Mungu unaponya. Ahadi zako ni kweli na amina. Libarikiwe jina lako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya nguvu ya ufufuo ambayo Bwana umeiachilia ndani yetu. Rabo shaka ya Masaya. Hakuna mtu atabaki kama jinsi alivyo. Siku ya leo ni mwisho wa mateso yake. Siku ya leo ni mwisho wa mateso yake. Oh Jesus. Neno kushukuru Bwana Yesu. Asante Mungu uliye hai. Asante Mungu mwenye nguvu. Kwa sababu wewe unatenda. Unatenda mambo makubwa mno kuliko yale tuyawazayo na tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Baba, wewe unatenda. Unatenda zaidi. Ukatende zaidi kwa watoto wako. Ukatende zaidi ya walivyoomba. Ukatende zaidi ya walivyowaza. Ukatende zaidi Yesu. Ukawabariki zaidi. Ukawainua zaidi. Ukatende mambo makubwa zaidi juu ya maisha yako, ili adui aweze kupiga saruti mbele yao. Maana wewe Mungu unasema kwenye neno lako, umewapaka mafuta matakatifu, adui hata waonea. Kuonewa sasa mwisho, kuteseka sasa mwisho, kupitia kwenye changamoto kubwa kubwa sasa ni mwisho. Yes. Yes, Lord. Ndio Bwana. Asante Bwana Yesu. Naachilia nguvu ya kiungu juu ya kila mmoja. Naachilia uzima wa kiungu sasa. Naachilia uponyaji wa kiungu sasa kwa kila mmoja. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka za kiungu sasa. Pokea uzima wa kiungu sasa. Pokea uponyaji wako sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Sema amen yenye nguvu.
Amen.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Umefunguliwa wewe. Umefunguliwa wewe. Uko huru sasa. Wewe ni mzima. Wewe ni tajiri. Hebu anza kujitabiria wakati huu. Anza kutabiri mambo mema juu ya maisha yako. Anza kujitabiria wewe ni mtoto wa kinabii. Wewe ni mtoto wa kinabii. Anza kujitabiria vile unavyotaka. Anza kujitabiria, anza kujitabiria. Achilia mambo mazuri na makubwa katika maisha yako. Jitabirie, jiite majina mazuri. Futa majina yote walioyasema kwamba walikuita wewe maskini. Jitabirie, sema mimi ni tajiri, mimi ni mzima, mimi ni mbarikiwa. Jitabirie kwa kinywa chako. Jitabirie kwa kinywa chako. Jitabirie kwa kinywa chako. Matamko yako yana nguvu sana. Matamko yako yana nguvu sana. Unapokiri ndivyo itakavyokuwa. Unapokiri ndivyo itakavyokuwa. Jitabirie, jitabirie sasa. Jitabirie sasa. Jitabirie sasa. Jitabirie sasa mambo makubwa. Jitabirie baraka ya kiungu. Jitabirie kwamba wewe ni tajiri, wewe ni mbarikiwa, wewe sio mgonjwa tena, wewe ni mzima. Rika ya Bosaya. Jitabirie, jitabirie katika jina la Yesu. Natabiri uzima kwa habari ya maisha yako. Natabiri baraka. Natabiri baraka. Natabiri baraka za kiungu. Natabiri mafanikio makubwa. Natabiri, natabiri wewe ambaye huna mtoto, natabiri kupata mtoto. Wewe ambaye wamekuita tasa, hawatakuita Yesu Kristo aliye hai. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema imekuwa kwangu kama nilivyojitabiria.
Imekuwa kwangu kama nilivyojitabiria.
Imekuwa kwangu kama nilivyoomba.
Imekuwa kwangu kama nilivyoomba.
Ninapokea sasa vitu vikubwa kutoka kwa Mungu vitachipuka katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Napokea sasa vitu vikuu kutoka kwa Mungu, vitachipuka katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu.